Yangu ndo kama hivyo, mama yetu tushamzika na tumebaki tunaishi sisi wawili na dada yangu. Na maisha yetu kama ninavyojua, nyumba yetu ndio hii. Dada yangu anakaa humu na mimi banda langu liko nyuma hapo. Lakini kwa kweli maisha yetu sio mazuri, lakini ndio maisha, hatuna namna, hatuna cha kufanya. Sisi tunajipambania kwenye kula kila kitu.
Alex. Alex.
Nini tena?
Alex.
Nini tena?
Alex.
Shida nini?
Alex. Oh, Alex, hebu nisaidie.
Nini shida tena?
Alex, sioni, sioni macho yanaosha. Sioni Alex, nisaidie, sioni.
Nini tena?
Sioni.
Vipi Amosi?
Sioni.
Shida nini?
Alex.
Nini wewe? Shida nini?
Macho yangu. Uko Alex. Sioni. Sioni.
Nini tena? Wewe Amosi. Shida nini?
Sioni, sioni. Sofia. Sioni. Mungu wangu.
Alex, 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 vipi? Hebu njoo kwanza, njoo. Njoo, sogea kwanza. Vipi? Mbona spidi spidi?
Sikia. Naenda kwa mjomba wake. Kwa mjomba wake Amosi. Anaumwa vibaya mno Amosi.
Amosi kafanya nini?
Amosi anaumwa vibaya mno. Amosi anaumwa, anaumwa yuko vibaya.
Shida nini sasa? Maanake mjomba wake Amosi kapita sasa hivi anaelekea mjini. Huyo Amosi kana anaumwa nini kwani?
Nimemwacha Amosi anaumwa huko, yani sijui macho yamepofuka.
Sikia ndugu yangu, hapa tusipoteze muda. Hapa cha kufanya mjomba wake Amosi hatuwezi kumpata. Hapa ni kuinuka, tukimbie tumwahi ndugu yetu, maana yule anaweza akaangamia, afu sisi tunabishana bishana hapa. Tuondoke.
Ila kweli
Maana tukiendelea hapa hivi tukipoteza muda itakuwa haina maana.
tufanye haraka.
Haya, twende. Amosi vipi?
Naumia, macho nauma.
Changamoto ni nini?
Macho na masere.
Hebu kaa kwanza utulie.
Kwa wapi?
Kwanza kaa hapa kwanza utulie. Kaa kwanza. Mimi breezy kwanza.
Wapi?
Kaa hapa kwanza utulie. Kaa kwanza hapa hivi utulie. Shida ni nini kwani?
Macho yangu. Macho nauma. Sioni.
Changamoto nini? Kwani kuna shida gani?
Macho nasha.
Na tulikuwa tunaongea vizuri hapa. Mara ghafla anasema macho yanamwasha.
Kwani kuna mdudu yoyote alikuingia machoni?
Mimi sielewi, hamna. Yenye tu.
Hebu tulia basi, tulia basi.
Hamna.
Mambo yatakuwa sawa, tulia. Kwani ilikuwaje? Hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Kwa sasa cha kufanya ni hivi. Mimi naomba wewe tumpeleke huyu ndani. Mimi ni mwai dadake kule kijiweni ili tujue tunafanyaje. Sasa sikiliza, twende ndani kwanza. Twende ndani kwanza. Twende kwanza ndani. Afadhali hivyo kuona ndugu yangu. Hebu samahani bwana. Habari kwanza za huko.
Nzuri.
Yaani afadhali hivyo kuona dadangu. Maana kuna matatizo makubwa sana yani. Hapa nimefuatwa na Alex, nilikuwa zangu bondeni natoa mchanga. Kaniambia Amosi ni anaumwa vibaya mno. Kwa hiyo ilibidi mimi na Alex twende tukamuone Amosi. Kufika pale Amosi ni hajiwezi, yani ni anapiga kelele analia. Kwa hiyo lazima tumuingize ndani na nimwache na ndugu yangu pale, mimi nije kukutafuta. Kwa hiyo ndugu yangu hapa tusipoteze muda. Nataka twende tukamuone yule ndugu yetu ana changamoto gani.
Anaumwa?
Yaani ninavyokuambia hivi, yule ndugu yangu ni anaumwa. Kwanza namshukuru Mungu kidogo, yaani naona pale kwanza, yaani amepofuka macho kiufupi tuseme. Amepofuka macho maana anatembea tembea hivi na fimbo.
Kwa nini familia yetu inakuwa ya shida jamani?
Kwa nini inakuwa ya shida hivi? Familia yetu kwa nini inakuwa ya shida shida hivi kila siku, matatizo matatizo hayaishi jamani? Ama kweli ng'ombe wa maskini hazai. Amepofuka macho mdogo wangu. Mungu, kwani tumemkosea nini Mungu jamani? Familia yetu kila siku ni matatizo tu, ni matatizo. Tumemkosea nini sisi jamani Mungu jamani? Tumemkosea nini Mungu?
Yaani nachokwambia ni kitu kimoja dadangu, tusipoteze muda, tusipoteze muda. Naomba hapa mguu wangu mguu wako, twende tukajue shida ni nini kwa ndugu yetu.
Ndio.
Mimi huko siendi. Sawa? Kwa sababu wewe fikiria, kaka yako huyu hapo amepofuka macho. Kwa kinachotakiwa hapa, tutoke hapa twende kwa mganga. Sawa?
Sawa.
Twende kwa mganga.
Kumbe ndo maana ile nyumba iliota, ndo maana ile nyumba iliota maparachichi jana.
Maparachichi.
Afu na mama jana salinituma dukani. Ah, mama yangu. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Nini tena anu? Shida ni nini sasa?
Shikamoo mama. Shikamoo mama. Ndo maana jana niliolewa jana. Ndo maana jana niliolewa. Kakaangu jana alinituma dukani. Kakaangu jana alinituma dukani.
Alusiato! Dadanu! Wewe Msiato!
Amos, Amos, mi busy.
Nani? Breezy.
Hey, vipi kwani?
Namtafuta dada yanu. Breezy. Dadangu yuko wapi?
Amosi, naomba unisikilize. Dada yako alipatwa na uchizi na Alex anahangaika kumtafuta.
Breezy. Dada kupata uchizi. Ah. Breezy, hebu niambie kweli dadangu yuko wapi? Eh? Dadangu, nimebaki na dadangu huyo huyo. Nimebaki wawili. Mama yetu amefariki, ametuacha tukiwa wawili tu. Ndiye mama yangu, ndiye baba yangu. Mimi ndiye baba yake, ndiye mama yake. Natafutia chakula, tunaishi wawili. Na nimepata shida ya macho. Pata uchizi. Breezy, ni kweli? Breezy, niambie ukweli. Dadangu yuko wapi?
Amosi, naomba unielewe, huku unapoelekea sasa hivi utapotea, maana mpaka hapo unapoelekea ushafika huku mabondeni, unaelekea kupotea. Naomba twende nyumbani. Alex atakuja naye tu, usio na wasiwasi.
Breezy, mimi siwezi kuishi bila dadangu.
Alex anakuja naye ndugu yangu, twende kwanza nyumbani.
Dadangu!
Twende nyumbani.
Waza moyoni mwangu sielewi kitu, naona dunia sasa yapotea. Nawaza moyoni mwangu sielewi kitu, naona dunia sasa yapotea. Nimemkumbuka marehemu mamangu. Mamangu angekuwepo nisingeishi maisha ya ovyo kama haya. Kuona sioni, dada yangu hayupo.
Nasema niachie mimi. Niachie. Kwani mnanishika? Niachie mimi. Niachie. Niachie nasema. Niachie mimi. Niachie. Kwani mnanishika?
Nani?
Kwani mnanishika?
Amosi,
Dada.
Niachie.
Amosi,
Dada.
Niachie.
ni mimi Blizi.
Dada.
Huyu hapa.
Niachie.
Huyu hapa.
Dada. Dada.
Dadako huyu hapa.
Dada. Dadangu.